Sauti zimegawanywa katika aina mbili kulingana na uguna. Hivyo basi kuna sauti ghuna na sighuna. Sauti huashiriwa na alama ya mistari miwili sambamba. Hivyo basi sauti zote zinafaa kufungiwa katika mistari miwili sambamba. Kwa mfano sauti a, b na t zimefungiwa katika mistari miwili sambamba. Sauti ghuna, sauti iliyo na mtetemeko wa nyuzi za sauti au glota zinapotamkwa. Sauti sighuna ni sauti ambazo hazitetemeshi nyuzi za sauti zinapotamkwa. Mfano wa sauti ghuna ni ba, da, dha, za, va na zinginezo. Mfano wa sauti sighuna ni pa, ta, dha, sa, fa na zinginezo. Ili kuweza kukumbuka sauti ghuna na sighuna. Sauti ghuna zinapotamkwa zina msisitizo zaidi, labda ndio maana zinaweza kutetemesha nyuzi za sauti au glota. Sauti sighuna zinapotamkwa hutamkwa kwa haraka na labda ndio maana hazitetemeshi nyuzi za glota. Jina langu ni Mwalimu Linda na ukaribisha tena.